Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wetu unaendelea kututazama kila itwapo leo. Hii ni Samawi TV sanjari na Naso TV, tukiwa mubashara kabisa kutokea hapo hapa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kukuletea wewe faida mbalimbali. Na leo hii imekuwa ni jambo zuri lenye manufaa ya wengi sana kutokana na ugeni huu ambao tuliokuwa tumeupokea hapa muda huu. Nipo na Rais wa Mawinga, mwarobaini wa watu wengi sana ambao walikuwa wanafanya mambo kinyume na dini inavyotaka. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Habari ya mchana Sheikh.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera sana kwanza, naona jambo limekuwa limeenda vizuri sana, limeleta taharuki, lakini taharuki yenye afya, naweza nikasema taharuki chanya. Labda mapokeo yalikuwaje baada ya kufanya interview ile, kuzungumzia mambo ya masharifu na mashehe kuharibu dini, matokeo yamekuwaje kwako?
Matokeo sio mabaya, ni matokeo mazuri sana, na mimi sikufanya kama nina matatizo na mtu au bifu na mtu. Nimefanya kwa kuiangalia jamii tunayokwenda nayo. Kwa hiyo nimezungumza kwa sababu naona mmong'onyoko wa maadili unavyokwenda na mambo ya hovyo, ndio na mimi nikapata nafasi ya kusema. Lakini pia ni wakati nasema, nilikuwa nasema kwa wasiwasi, naogopa nisivuke mpaka, kwa sababu mimi sio msemaji wa dini. Kuna viongozi wakubwa. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo wakati naingia kwenye mtandao nimemuona Sheikh wa mkoa amesema, wallahi nimefarijika sana, nimefurahi sana kwa sababu yale niliyokuwa nalalamika, hata Sheikh wa mkoa naye ametoa ukali, na hivi ndio inavyotakiwa mashehe wawe hivi.
Sheikh naye ameyaona
Ameyaona, kwa sababu watu wanavyofanya vitu vya hovyo, alafu mashehe wapo wakaonekana kama wamekaa kimya. Hapana, wanakuwa wanaangalia mambo yanakwenda vipi. Lakini leo nimefurahi sana kumuona shekhe wetu kipenzi chetu Shekhe Walidi, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, kwa sababu amekuwa mkali, hata tofauti vile anavyokuwa Shekhe Walidi wakati anazungumza anakuwa na smile kidogo, lakini leo Shekhe Walidi nimemuona kabisa kwamba haya majambo yamemchukiza. Kwa hiyo nimefurahi sana kusema kweli.
majambo yamemchukiza, na yeye amesema katika moja ya kauli zake pale alichokuwa amezungumza kuwa baadhi ya watu wanatumia kivuli cha dini kwa maana kuongea vitu ambavyo havistahili.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo amekemea kwa hili na ametuma mikoa yote, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa mashehe wa mikoa yote Tanzania. Hili unalionaje kwa sasa hivi? Sasa tunapoelekea, tutaelekea vizuri, watu watakuwa na discipline na dini?
Mimi naomba kwa sababu ya heshima ya Sheikh ashasema kwamba kila mmoja asimame kwenye mstari wake, na kila mtu sio mtu wa kusema. Kuna watu wanajigia majukumu kujiita mashehe, kujiita masharifu, kujiita nini, kujinasibu kwenye mitandao. Mitandao hatujatengenezewa kuchafua dini au kuchafua jamii. Mitandao imekuja kwa ajili ya sisi kuelimika, kuyaona yale ambayo zamani tulikuwa tunayasikia, sasa hivi tunayaona. Kwa hiyo kuwaona mashehe wetu kwa mfano, naweza mimi nisifike pale apozungumza Shekhe Walidi, lakini nikiingia kwenye mtandao namuona. Kwa hiyo tutumie mtandao vizuri kabisa, ili mradi kila mmoja afikishe elimu kwa wakati wake. Lakini tusitumie mtandao kwa kujinasibu, mimi naweza kufanya kitu fulani, alafu sasa unabaya zaidi unavaa kofia ya dini wakati dini haitaki hivyo. Kwa hiyo wengi nimewaona na nimewazungumza mashehe, nimewazungumza masharifu feki. Sasa nikisimama hapa kwa masharifu, hapa kwa masharifu kidogo nisimame, kwa sababu tunaitengeneza jamii vibaya. Neno sharifu ni neno kubwa, neno sharifu ni neno zito, lakini tunalitumia kwa namna gani? Kwa hiyo tunatumia usharifu kwa kuwadanganya watu, tunatumia usharifu kwa kuwatisha watu. Sasa ule si utaratibu wa dini ya Uislamu. Na mimi nishai kuwaambia mwanzo, mimi sio shekhe, mimi sio shekhe, mimi ni winga tu, lakini ni mtoto ambaye nimekulia katika mikono ya Waislamu, nimezaliwa katika mikono ya Uislamu. Kwa hiyo siwezi kukubali kuona mtu anayechafua dini ya Uislamu kuifananisha na mambo mengine tofauti nikanyamaza kimya.
Kitu ambacho kinachosababisha wewe huwezi kukubali ni kwa sababu umelelewa katika mikono salama ya mashehe na si kitu kingine, na ndio maana hutaki kuona mtu akiwa anaichezea dini kupitia mambo yake anayofanya awe na kivuli au mwamvuli wa.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kama anafanya majambo yake, kwa mfano, na leo sitaki kutolea watu mifano. Mimi si ukiniambia, kuna siku moja nimemuona sharifu mmoja alisimama mbele ya hadhara, kapanda kwenye jukwaa kabisa mbele ya hadhara, na akawa anawaambia watu, mimi nimekwenda hija 6.
Subhanallah.
Angalia sasa tunamdanganya sasa mpaka Mungu. Wakati sasa hivi mtandao ni mambo ya mtandawazi. Tunaona mtu akiingia kwenye leo Sheikh Mufti ameenda Maka, tumemuona kila alichokuwa anakifanya. Kwa maana yake sio kama ile ni sifa, tunasoma ala, kumbe hapa ndo kupo hivi, kama alivyosema Sheikh Walid, sisi tumejiona kama tuko Maka, lakini wewe bado unakusanya watu zaidi ya 1000 unawadanganya. Sasa mimi sijawahi kumuona Sharifu muongo,
Hujawahi kumuona sharifu
sijawahi kumuona Sharifu muongo. Mimi najua masharifu ukienda wanakufanzia dua, wanakufanyia tena. Masharifu wana dua mzito, sio masharifu wa kutengenezwa. Na wazungumza masharifu wenyewe Mwenyezi Mungu aliweka makarama zao.
wenye karama unamaanisha? Ndio.
Simaanishi masharifu ya kutengeneza, mnielewe hapo, maana pazito hapo.
Lakini hapo hapo kwenye karama, hata katika nchi yetu, katika Tanzania hii wenye karama wapo, lakini
Sijakataa, wapo alhamdulillah, mpaka mashekhe wamejaliwa pia wapo, ambao ukienda kwa shekhe fulani ukifika pale wallahi unaweza ukafanywa kisomo wewe mwenyewe ukashangaa. Tushakwenda sehemu nyingi, tushawaona Bagamoyo mashekhe kibao, tushakwenda, tushafika sisi kwa mashekhe Bagamoyo, tushafika kwa mashekhe Kilwa, tumewaona. Tushafika hapa Dar es Salaam ninavyokuambia wewe, mashekhe pia wapo, Mwenyezi Mungu anajalia hizo karama na wapo. Na ukenda wallahi dua zinakubaliwa, unaona kabisa hii dua imefika. Sasa kuna watu dua wanatumia kigezo cha kusogeza maisha yao. Unaweza kukusanya watu kama 1000 nao ukamwambia, ukamchukua mtoto kama kila mtu akishika kichwa, mtoto akishika kichwa anafanya hivi tu, kamaliza kaenda, watu waangalie dua, wanaangalia maslahi yao. Sasa yeye ndo tunayakataa sisi.
Na hao hao masharifu niliona kuna clip ikiwa inatembea sana kama siku mbili tatu nyuma, ikisema kuwa kuna moja ya sharifu anasema kuwa yeye ndo aliosababisha paka Wema Sepetu kupata mtoto, kwa maana dawa zake ndo zimefanya kazi.
Amesababisha.
Yeye ndo ametoa dawa paka Wema Sepetu akawa vile ambavyo sasa hivi anafurahi.
Sasa hilo jambo la Mungu bwana. Asiwadanganye watu. Jambo la kupata mtoto ni jambo la Mungu, sio jambo langu mimi na wewe. Mimi nitakuombea tu dua, lakini namkabidhi dua nani? Asiseme mimi ndo niliyosababisha, nimeita. Hiyo ni jambo la Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingine umeona tunayakataa hayo. Kwa hiyo ndo Sharifu wanazungumza mitandaoni, atakwambia nilimuona Sharifu mmoja pia alikuwa anamwambia mtu, mimi nikikutana na wewe na kugeuza chura anafanya hivi. Hiyo sio kazi ya masharifu.
Masharifu kushindana na kina Pipitida mitandaoni zile.
Sio kazi ya usharifu hiyo. Ile unajifedhesha. Tena unajifedhesha kweli kweli, unakuwa unakaa kwenye jambo la dini, kumbe si mwanadini, bali unauchafua Uislamu. Sasa haya mambo ya kuchafua dini haya sio mazuri.
Rai yako, kwa sababu tayari shekhe ameshaongea, kwa maana mamlaka tayari imeshazungumza, kwa ametumia neno la waleta taharuki kwa upande wa dini au wafyatukaji wote sasa hivi kuchukuliwa hatua. Neno kama hili leo limekufurahisha sana mpaka tukatafutana na mnazungumza hapa. Rai yako sasa kwa hawa wafyatukaji wenyewe na kwa hawa ambao wanawechafua dini kupitia katika mwamvuli wa dini.
Mimi rai yangu niwaambie sana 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 kwamba tusikilize maneno aliyosema shekhe na tutii kama wewe ndio shekhe wetu kwanza moja. Unajua tukumkubali yule Shekhe Walidi ndio shekhe wetu, Shekhe Walidi ndio msemaji wetu, Shekhe Walidi ndio mfikishaji wetu kwa mkoa huu wa Dar es Salaam mpaka hiyo taifa. Kwa hiyo niwaombe sana wamheshimu Shekhe Walidi, lakini pia wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijawaambia wamuogope Shekhe Walidi, wamuogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanapozungumza kitu cha ovyo kwamba Mwenyezi Mungu hayuko radhi. Kwa hiyo niwaombe sana wafyatukaji, niwaombe sana mashehe feki mnaojiita mashehe mitandaoni, niwaombe masharifu feki pia. Kwa sasa tunakuombeni, waacheni wale masharifu tunawafahamu waifanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Nyie sasa angalieni pilika zingine za kufanya, japo mnaomba dua sawa, lakini pia jiongezeni kuangalia pilika zingine za kufanya. Waacheni wale walopewa makarama na Mwenyezi Mungu wafanye kazi yao. Sio unakwenda sehemu unadanganya mimi ndo fulani. Sio jambo zuri. Kwa hiyo nawakuombeni sana masharifu feki, mashehe feki mtandaoni huko. Sasa waacheni wenye karama zao wafanye kazi ya Mungu.
Acheni wenye karama zao.
Wenye karama zao wafanye kazi ya Mungu.
Ni maneno ya Rais wa Mawinga, nakwambia wacheni wenye karama zao. Tupo mubashara kabisa na wewe ambaye unaendelea kututazama, andika chochote hapo chini ambapo unapoendelea kutazama chochote kile. Kama unahisi unahitaji kumuuliza shekhe hapa Rais wa Mawinga, basi muulize tu, sisi tuko khiana na tutasoma komenti yako na utajibiwa hapa hapa, pasi na kesho, pasi na kesho kutwa. Rais wa Mawinga umesema kuwa wacheni wenye karama zao. Wewe unawajua labda wenye karama hao uliowataja? No, hujawataja kwa majina. Natamani uwataje japo wawili, kwa mfano fulani fulani, huyu ana karama kwa sababu alishafanya hichi na hichi na hichi. Au hilo limekaa tofauti?
Mimi niseme kitu kimoja, watu wenye karama wanajulikana hata kwa kuzungumzaji wao tu, kwa vitendo vyao wanajulikana. Haina haja ya kuwataja, lakini tukiwakumbuka wapo.
Lakini inawezekana hata hao ambao unahisi hawana karama walishafanya maajabu kwa watu ambao labda walikata tamaa.
Wewe ndio unaona, lakini mimi niseme siwezi kusema kama wamefanya, sio kweli. Kwamba vitu vingine vya Mwenyezi Mungu mwenyewe, kama hiyo kupata mtoto ni jambo la Mungu mwenyewe. Yaani Mungu akiamua kukupa mtoto wewe, ana uwezo wa kukupa ukiwa na miaka 40, miaka 30, miaka 35. Mungu anaweza kukupa mtoto mpaka miaka 50. Hilo ni jambo lake mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Ulizungumza hapa kwamba kuna mimbari moja, kuna shekhe alipanda na kusema kuwa alishafika umra zaidi ya mara 6. Ulizungumza hapo. Labda wewe una ushahidi gani wa kusema kuwa shekhe hajafika umra?
Hajafika, si tunajua bwana. Sasa hivi kuna jambo unaweza ukalificha. Kwa sababu kuna kitu ambacho unaweza kukificha kwa dunia hii tuliokuwa nayo. Juzi Mufti sikaenda tumemuona. Si wapo watu wengi walioenda tumewaona,
Kwa maana hata picha
wakina Sheikh Machelenga tumewaona, wallahi wakina Sheikh Hamisi tumewaona. Si watu kibao tumewaona. Sasa kwa nini wewe tuende hata mara sita hata afu tusikuone hata mara moja? Au kipindi akaenda kipindi cha miaka gani? Kwa sababu kiumri mimi na wewe mimi mkubwa, akaenda kwa umri gani?
miaka hii
Miaka hii hapana. Asiwadanganye Waislamu bwana. Waislamu ni watu waelewa sana. Sasa tusitumie kigezo cha dini kuwadanganya. Yaani ifikia hatua hao watu wanaifanya tiba hawa wawe wa kweli. Hawa watu wanaifanya tiba kuwatibia, kwa sababu tiba haijakatazwa. Je, tiba ya namna gani ndio iliyokatazwa? Lakini tiba haijakatazwa. Je, tiba ya namna gani? Kuna tiba zingine zimekatazwa. Huwezi kufanya tiba ukamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa ushirikina ukasema haijakatazwa. Maana wapo watu wanaomshirikisha Mungu kwa ushirikina, wapo. Kwa hiyo sasa hawa wanazunguka wanasema sisi mashehe, sisi masharifu, baadaye ukija kuchunguza tiba zao wanamshirikisha Mungu kwenye ushirikina. Mwenyezi Mungu awasamee kwanza, lakini pia wafanye kama wanafanya, wafanye vitu ambavyo vinawarizia Waislamu, vinawarizia hawa watu wao wanaokwenda kuwashughulikia. Wasiwadanganye. Yeah.
wasiwadanganye. Kubwa kabisa, Waislamu wasidanganyike na watu wachache ambao wanataka kutuharibia.
Wasiwadanganye. Nataka niwaambie Waislamu pia ndio hivyo tukuto, sijui niseme nini, lakini Qur'an ni dawa kubwa sana. Qur'an ni dawa kubwa sana. Sio mpaka waende wakadanganywe.